Naam, e bwana, issue ya kiki ambayo Willy Paul alikuwa akiitafuta kama inavyosemekana mitandaoni kwamba alikuwa anatafuta kiki kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu tumeona au tumeshuhudia kwamba Willy Paul bwana, inasemekana kwamba yeye mwenyewe ndo alienda kuanzisha fujo na at the end of the day akaja akamuhusisha Diamond ili kivyovyote vile, ili mradi tu alikuwa anajua kabisa kwamba akimuhusisha Diamond lazima hili jambo litakuwa ni kubwa, litaongelewa, itakuwa ni stunt, itakuwa ni kiki kwake, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea mpaka sasa hivi. Watu wengi sana bado wanajadili kuhusiana na hiyo situation ambayo ilitokea kule Kenya. Sasa baada ya hapo ni kwamba hili swala bwana limeanza sasa kumsumbua kichwa mpaka Willy Paul mwenyewe, kutokana na kwamba watu wa huku Tanzania, wadau mbalimbali wa industry ya mziki wa Bongo Flava wamekuwa wakizungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, nataka nikuelezee kwanza kabisa MWIJAKU bwana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamezungumzia swala hilo, ambapo MWIJAKU yeye bwana amedai, amezungumza waziwazi kwamba kwa hiki kitu ambacho Willy Paul amekifanya mwaka 2025 hatofika. Maneno ambayo yamemsumbua akili hata Willy Paul mwenyewe, naona mpaka ameamua kuposti, amereact. Kuna vitu vingi sana vimezungumzwa kumhusu Willy Paul, lakini wala hajawahi kuvijibu, hajavijibu yani tokea siku ya juzi. Vingi sana vimezungumzwa na ni watu wengi sana wamemzungumzia Willy Paul, lakini Willy Paul hajajibu. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza MWIJAKU, MWIJAKU amepata attention ya Willy Paul, na Willy Paul sasa hivi inaonekana kwamba anafikiria kwamba MWIJAKU alikuwa anamaanisha nini baada ya kuzungumza kwamba mwaka 2025 hatofika, yani hatoboi huu mwaka kufika mwaka ujao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limefanya Willy Paul aposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram na kumjibu MWIJAKU kutokana na kile ambacho MWIJAKU amekizungumza. Umeona bwana eh? Yaani kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU kimemgusa Willy Paul, imebidi ajibu. Na ukiona mtu amejibu ujue kabisa kwamba ni jambo ambalo limemsumbua kichwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo MWIJAKU bwana ametumia psychological warfare kwa ajili tu ya kusumbua kichwa cha Willy Paul, na Willy Paul imebidi mpaka amjibu MWIJAKU. Kama ulikuwa ufahamu MWIJAKU alichokisema, nataka hapa kwanza umsikilize MWIJAKU, then nikuambie kitu ambacho Willy Paul amejibu baada ya MWIJAKU kuzungumza haya aliyoyazungumza kumuhusu yeye na sakata ambalo amelifanya kuonekana kwamba Willy Paul kama vile alikuwa anatafuta kiki kupitia jina la Diamond Platnumz na kuleta fujo katika show ya Diamond siku ya tamasha la Furaha Festival. So hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani sina bidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungepost vitu vingine kabisa. Tunavyopost maana kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambie ni Watanzania tujifunze kukaa kimya wakati mwingine, tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike, umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio MWIJAKU, wacha niwaangalie Simba hapa. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka nakuja kuniambia call me DC MWIJAKU expensive life. Hala.
Yeah, so hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza MWIJAKU na inaonyesha kwamba yame get under the skin ya huyu kijana kutoka Kenya anayefahamika kwa jina hilo la Willy Paul. Na hiyo ni kutokana na kwamba Willy Paul amereact. Amereact kwa sababu imembidi ajibu kwa sababu amekuwa na hofu baada ya kuona kwamba MWIJAKU amezungumza maneno mazito kama hayo kusema kwamba kijana mwaka ujao hafiki, yani hatoboi, yani hafiki mwakani. Hapa Ni kwamba kuna page zimeripoti pia kuhusiana na hiyo issue, akiwa ameandika kwamba mwanamuziki kutoka Kenya Willy Paul amemjibu DC Mwijaku kwa kuandika kwamba "Kenyan artists deserve respect now what's this?" Yani kwamba wasanii wa Kenya wanahitaji heshima. Sasa hiki ni nini? So kusimama na ukweli is wrong, yani kusimama na ukweli ni kosa just because mtu ni Mkenya. I will make it through 2025 na miaka zingine in Jesus name. Kwa hiyo hapo Willy Paul amekuja kuweka maombi hapa, anasema kwamba yeye atafika mwaka 2025 na miaka mingine kwa jina la Yesu. Like I said, kama nilivyosema, I will fight for my country, nitaipambania nchi yangu and the Kenyan industry, na industry ya Kenya till we get the respect we deserve, yani mpaka tutakapopata heshima tunayostahili. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Willy Paul amezungumzia hilo swala. Sasa hapa katika comment kuna wadau hapa wamekuja ku comment. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba bwana, Kigoma mwisho wa reli, huyu kijana asubiri atakiona cha moto. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli unajipa mpaka kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mtu kwamba huyu naye pia achukuliwe hatua. Kwa sababu kwamba kuna mtu anasema bwana, huyu jamaa mpotezeni bwana, hivi vitu vyake tumevichoka, yani wamechoka hizi habari za Willy Paul. Kwa mtu amesema kwamba bwana, this is very mature. Okay, kwa mtu anasema kwamba bwana, anafaa kuanza kuigiza vichekesho. Kwa mtu kuna mtu hapa ameandika kwamba wameshindwa, kuna wakazi. Haya bwana, kwa mtu anasema kwamba elewa neno umeingia cha kike hadi Mwijaku amezungumza hivyo, ujue kabisa kijana shughuli anayo. Kwa hiyo kuna watu hapa wanasema kwamba huyu Willy Paul kweli anaweza asitoboe kwa sababu Kigoma mwisho wa reli, na tunajua kwamba Mwijaku ametoka Kigoma. Kwa hiyo kwamba oya, tumechoka sasa. Kwa kwamba hivi huyu Mwijaku kazi mbona amewafungia kazi. Kwa kwamba bwana, mimi kama Mtanzania Mwijaku hiyo hoja ama alichokizungumza yuko sahihi. Kwa mtu kwamba bwana, hii imekuwa kero sasa. Haya, kwa mtu kwamba bwana, respect is not created by cries rather than a good music. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kama huyu Willy Paul anataka respect, respect haitengenezwi kwa kulialia kwenye vyombo vya habari, bali kwa kufanya kazi nzuri ya mziki. Yani kwamba kama yeye Willy Paul anapambania Wakenya wapate respect, inatakiwa wakuze brand. Ushaelewa? Hakuna haja ya kwenda kulia kwenye media. Umeona? Yani wafanye kazi nzuri, wakuze brand. Wakifanya kazi nzuri, wakitengeneza ngoma kali, obviously tutawa respect. Na sio sisi tu, yani almost Africa nzima itawa respect kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Kama wanataka kutritiwa vizuri kama the way ambavyo Omondi alivyokuwa anazungumza jana, wafanye kazi nzuri, watoe hiti zisumbue Afrika Mashariki na Kati au Afrika nzima au hata duniani, waone kama kutokuwa na respect. Ukiona hivyo ni kwamba wanatoa ngoma makorokoro, ndio maana watu wanaona kwamba, ndio maana watu hawa respect. Ushaelewa? Kwa sababu hakuna cha kurespect kwenye upande wa music industry kwa zile kazi ambazo wanazozifanya. Wasanii kama vile Sauti Sol wanaheshimika sana hapa Bongo. Yaani akwambie mtu Sauti Sol au BN vile akija Bongo respect anapata. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi nzuri. Hata Otile Brown anafanya kazi nzuri na akija Bongo watu wanampa respect. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.